Tunambariki. Basi nataka ninene neno la Bwana siku hii ya leo, neno ambalo Bwana amelitia moyoni mwangu. Naenda kunena kuhusu kwamba wewe mtumishi wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, utainuka na utaendelea licha ya yote yanayokuzunguka, licha ya hali iliyoko kwa nyakati hizi. Lakini nina neno ambalo jioni ya leo nataka nishiriki nawe ya kwamba utaondoka, utainuka na utaendelea. Kile ambacho Mungu alikuita kukifanya hakitazuiliwa wala hakitasimama, itasonga mbele. Katikati ya dhoruba utaandikisha ushindi kuliko wakati hakuna dhoruba. Kutoka kwenye kitabu cha Nehemia sura yake ni ya 2 na mstari wake ni wa 20. Nehemia 2 mstari wake wa mwisho, neno la Bwana linasema hivi: ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni atatufanikisha sisi. Na kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu wa mbinguni tutasimama na tutaendelea na kujenga. Wakati Nehemia alipata mwito ndani ya moyo wake, na ikawa lazima afanye ile kazi ambayo Mungu alimuitia ya kujenga ukuta wa Yerusalemu, Biblia inasema na huonyesha ya kwamba alikutana na pingamizi. Sijui kama unajua, kila wakati Bwana anatia kitu ndani yako ili ukafanye jambo fulani, lazima kutatokea na pingamizi za kujaribu imani yako na kujaribu kukuzuia ili usiyatende. Maana mema yana adui, ufanisi una changamoto, maendeleo yana changamoto. Na wakati Nehemia ameamua na ameacha vyote, ametafuta likizo kazini mwake na ameacha shughuli zingine zote, ameweka effort yake katika jambo ambalo alijua hili ndilo Bwana anataka nilifanye. Alikutana na pingamizi, alikutana na dhihaka, alikutana na watu waliomwambia haiwezekani, hata mbingu ikishuka haiwezekani ukafanya kile unachokifanya. Lakini naye Nehemia akasimama kwa imani, akasema Mungu wa mbinguni atatufanikisha katika hili ambalo tumeonyesha mikono yetu kulifanya. Pendwa, mahali popote ulipo, wewe unayetutazama kupitia kwa Facebook na wewe uliye hapa kanisani na popote pale ulipo, hebu nisikie. Kila wakati unachukua hatua ambao imetokana na mwelekeo wa Mungu, kuna pingamizi nyingi, kuna changamoto na kuna adui wa mema, kuna adui wa Mungu atakaye kuja ili akuzuie usiendelee. Na wakati mwingine watu wa imani, kama si kila wakati, wakati mwingine tukiongea yale yaliyo ya imani, wanaotusikiliza wanatuona kama watu walio na kichaa, wanatuona kama watu wasiofahamu nyakati wanazoishi. Maana matamshi ya imani ni tofauti na kinyume sana na hali iliyoko kwa ground. Maana imani ni thibitisho, ni hakikisho ya yale mambo yasiyoonekana. It is an evidence of the invisible, that is faith. Na wakati mtu anaongea kutokana na imani, kwa maana yeye anaona yale yasiyoonekana kwa macho ya kawaida, kwa maana imani Ni jicho la tatu linaoona yale ambao macho haya mawili hayawezi yakaona. Mtu wa imani anapoongea, macho haya ya kawaida na akili za kawaida haziwezi zikaelewa anasema nini, kwa maana anaongea akiwa ameona kwa imani yale yasiyoonekana kwa maisha na macho ya kawaida. Wakati Nehemia alisema Mungu wa mbinguni atatufanikisha katika jambo hili, alionekana kama mlevi, alionekana kama mtu ambaye ni mlevi na mtu ambaye labda hafikirii vizuri, kwa maana anasema atafanikiwa wakati everything on the ground inaonyesha the opposite. I'm coming here to tell you, men and women of God, you don't have to compromise your faith with the natural facts on the ground. Yes, I understand things may not be working on the ground, but I come here to tell you, we don't walk by facts, we walk by faith. We don't even walk by sight, we walk by faith. When everything is contrary, faith will arise and say, it is possible. Na kwa hayo ninataka ni yachukue maneno ya Nehemia kwa nyakati hizi tunazoishi na kwa hali tulionayo katika ulimwengu mzima, na nije niseme tumesikia, tumeona na tunaendelea na kusikia na kuona yanavyoendelea kila mahali, na maneno yaliyoko ni kwamba ni kubaya, kubaya. Kuna changamoto, mambo tumesukumwa kila upande, lakini kama nitaonekana mwenye kichaa na nionekane leo, maana nasimama kwa maneno ya Nehemia. Nehemia akasema wakati ni kubaya sana, Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Haleluya. I say Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Sio kwa sababu ya uweza wa pesa, sio kwa sababu ya wingi wa fursa ama opportunities, sio kwa sababu milango imefunguka, no, lakini kwa sababu kuna Mungu wa mbinguni, na huyo Mungu ndiye Mungu wetu, na huyo Mungu ndiye tunayeamini, na huyo Mungu ndiye tunayetumikia. Nimekuja leo kusema kila anayemwamini huyo Mungu na kila anayempenda huyo Mungu itawezekana na kuendelea, si kwa majadiliano. Hii ni lazima. I say kupanuka utapanuka. Nasema kujenga utajenga. Kupanua kazi utapanua. Nasema utaongezeka. Nasema utaongezeka. Nasema utaongezeka. Si kwa sababu ya vile hali yako ilivyo, lakini ni kwa sababu iliyo juu ya hali yako, Mungu wa mbinguni. Unajua Mungu amewaambia Waisraeli, mtaondoka na ninawapeleka katika nchi iliyo bora kuliko mahali mlipo. Mahali ambapo nawapeleka kuna upana, mnaweza kupanuka, mnaweza kuongezeka. Mahali nawapeleka kuna matunda yaliyo mazuri kuliko mahali mlipo sasa. Mahali nawapeleka ni bora mara nyingi kuliko mahali mlipo. Lakini Farao akatokezea na akaleta shida, akaleta shida baada ya shida ya kuzuia yale ambayo Mungu amesema yasitendeke. Lakini mpendwa, mahali popote ulipo, Farao yote aliyoyaleta ni mengi mno ya kuzuia, ya kupinga sauti ya Mungu isitendeke. Mwisho wa mambo yote aliinua mikono akasema, enendeni kama Mungu wenu alivyosema. Kama Farao hakuzuia Wayahudi wakombolewe na wapelekwe Canaan, leo nakuja kusema Hakuna nguvu yoyote, hakuna ukuta wowote, hakuna pingamizi yoyote, hakuna dhoruba yoyote, hakuna kamati lolote linaloweza kusimama kupinga aliyosema Mungu wa mbinguni. Nehemia akasema, kama huyu wa mbinguni alitoa babu zetu mikononi mwa Farao aliyekuwa superpower kwa nyakati hizo, na wakatoka akiwa amesarenda. Nasema leo kwa jina la Yesu, iwe inaitwa COVID-19, iwe inaitwa economic crisis, Mungu wa mbinguni atatufanikisha, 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 atatufanikisha. Yeye hajapingwa, hajashindwa, hajazuiliwa, na sisi ni wanaye, sisi ni wake. Na ukitaka kujua wewe tuchokoze, utajua sisi ni wanani, maana hujui baba ya mtoto mpaka utakapomchokoza. Nina himizo moyoni mwangu, baba yangu anashuka, baba yangu ananyosha mkono, baba yangu anakukwamua, lazima utasonga mbele. Mlioko kwenye hekalu hii, sema yes, rudia yes, manake kwenda lazima tutaenda. Aliposema wanaenda, Farao ndio wa kwanza kupinga. Mpinzani wa kwanza, nini ilitokea? Kitu cha kwanza, Farao alizuia Wayahudi wasiongezeke. Kwa hivyo akatoa amri inaitwa executive order, ya kwamba kila mtoto wa kiume atakayezaliwa wa hawa watu wa Mungu auawe kule katika labor ward, kule maternity akizaliwa auawe, ili mbegu ya hawa watu isiongezeke. Believe you me, hawa watoto walisema wauawe, Musa alikuwa mmoja wao, na Musa hakuuawa, akaponyoka mtego wa Farao. Utaponyoka kila mbinu, utaponyoka, kwa maana Mungu wa mbinguni atakufanikisha. Nasema Mungu wa mbinguni anajua jinsi ya kukufanikisha. Hata kama kumetokea oda unyongwe, Mungu wa mbinguni atakufanikisha na utasurvive. Nasema utasurvive. Narudia, utasurvive. Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Wale wale alisema wauawe, akachomoka Musa hajauawa, amebaki na ako. Na ninataka nikueleze leo, huyo huyo alisema wauawe ndiye aliyemlea huyo aliyesema auawe kwa gharama yake mwenyewe. Hata mamake Musa kunyonyesha target ya adui alilipwa na huyo adui anayelenga. Natangaza leo kwa jina la Yesu, yeye anayekulenga, anayekuzuia, it is on his bill. He is gonna pay for your survival. I said he is going to pay for your survival. Whoever is having what I would call amepanga jama ya kukumaliza na ameketi na wakaweka mikakati vile hautafaulu. I'm coming here to tell you, Mungu ambaye amekuweka kwenye hii dunia atabadilisha mipango ya adui zako. Badala ya kukumaliza watakulisha. I say watakulisha. Nani alilea Musa? Ni Farao aliyosema Musa akufe. Nani aliyelipa karo ya shule ya Musa? Ni Farao aliyekuwa amesema Musa akufe. Ni nani aliyeweka nafasi ya future ya Musa? Huyo huyo Farao akasema na huyu kijana, Nitakapoondoka kwenye usukani wa mfalme, huyu kijana ndiye atakayekuwa Farao. I came here to say, and the God of heaven will prosper you. The God of heaven will prosper you at whatever cost. You must arise and build. You must arise and expand. You must arise and continue with your life. Oh, Bwana aliposema waende Canaan, wale waliozuia wa kwanza walienda hasara. Let me tell you something. During COVID-19, and I can tell you this for free, watu wa Mungu walio na kibali cha Mungu juu ya maisha yao, they will prosper during this period more than any other period. Why? Because the God of heaven will never be stopped by COVID-19. He will prosper you. I may sound like I'm insane. Ni kama wazimu unanipata, nitasikika ni kama sielewi, lakini nisikie. Katikati ya janga, Mungu wa mbinguni hutokezea na huwanyanyua walio wake wakakaa juu ya janga. Hata kama haujaona, imeandikwa kwamba adui akija kwenu kama dhoruba, Roho wa Bwana atawainulia kiwango juu ya dhoruba hiyo ya adui. Leo Bwana atakunyanyua, utakuwa juu ya kiwango cha adui, kwa maana Mungu wa mbinguni atakufanikisha. Bahari la Shamu lilisimama kama kizuizi, eti hawa watu wa Mungu hawatapita, hawatafaulu, na bahari la Shamu likasimama kuwazuia. Lakini sikia, bahari la Shamu ndio lililogharimia barabara ya kupitia wale lililokuwa linazuia. My goodness, kama kuna malipo yoyote ya contractor ili super highway itengenezwe across the sea, it is the Red Sea that met the bill. Mama, mama, anything that is between you and the promises of God for you, it is going to meet the bill for you to cross to the other side. The Red Sea ilisimama hata kama Farao ameangushwa, bahari la Shamu likatokelezea ya kwamba hapa sio Misri, hapa hampiti. Hata kama Farao amewaachilia, hapa hamna njia. Na Farao naye ako kule nyuma na jeshi anafuata ili awaue. Mbele yao bahari la Shamu, nyuma yao jeshi la Farao linakuja kuwamalizia. Na hapo palikuwa ni mahali pa kifo. Ripoti za wataalam zilionyesha ya kwamba probability ya kuishi it was less than 5%. 95% ilikuwa ni wakufe. Lakini katikati ya hatari kama hiyo, akaja Mungu wa mbinguni akamwambia Musa, waambie wache kuangalia nyuma, wache kuangalia bahari la Shamu pia, watazame Mungu wa mbinguni atawaokoa. Wamesema ya kwamba walio kwenye ICU 80% ni kwamba watakufa. Lakini leo naja kusema hapa, sikatai maana ni wataalamu, lakini nasema msiweke full stop kwa analysis yenu. Achieni Mungu wa mbinguni nafasi ya neno la mwisho, neno la mwisho, kwa maana wamekaa katikati ya adui wawili, jeshi kwa nyuma, bahari la Shamu mbele yao, walionekana watakufa na wasahaulike.
Hata miongoni mwao wengine waliona hapa hatupiti, lakini nasikia sauti ya Nehemia, nawaambieni Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Katikati ya hatari kuna watu watachomoka. Katikati ya kifo kuna watu watachomoka. Katikati ya miali ya moto kuna watu watatokea. Katikati ya ICU kuna watu watatokea ni kana kwamba hawajaingia ICU. Kwa nini? Kwa maana Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Somebody say with me, Mungu wa mbinguni atanifanikisha. Sema kwa sauti kama mtu anayeamini. Sema Mungu wa mbinguni atanifanikisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Bahari la Shamu lilijenga ukuta pande mbili na likatengeneza ground, likaondoa mawe, ikaondoa bumps, ikaondoa nini, ikawa ni kama imewekwa lami, ili watu wa Mungu waliotaka kuuawa wapite kwa barabara brand new, haijapitiwa na gari. I declare here today, Mungu wa mbinguni atasababisha njia mahali ambapo hapana njia. Mungu atatengeneza njia pasipo na njia. Kile ambacho unaona kinakuzuia sana, Mungu wa mbinguni atakufanikisha kwa kutumia hiyo hiyo aibu ili kutengenezee barabara ya kwenda ng'ambo ya pili, barabara ya kuvuka level ya pili, barabara ya kwenda kiwango cha pili. Maana Mungu wangu ni Mungu wa kuinua viwango. Every obstacle shall become a springboard to take you to the other level in the mighty name of Jesus Christ. Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Alafu akasema hivi Nehemia, nasi watumishi wake tutainuka na kujenga, tutainuka na kujenga. Katikati ya changamoto, naja kutangazia wateule wa Mungu, wacha kujificha kwenye kakuni fulani ukigojea ati hali itakuwa nzuri. Bwana anasema atakufanikisha wewe, nawe nyanyuka, endelea na biashara, nyanyuka, endelea na kujenga, nyanyuka, endelea na huduma. Akasema na sisi watumishi wa Bwana hatulali tena, hatujilok tena, tutainuka na tutaendelea na kazi. If you agree with me, can you say I hear you? Utainuka. Wacha mambo ya kulala, wacha mambo ya kusema ati biashara ziko chini. Chini wapi? Chini ni wakati gani zilikuwa juu? Zinakuwaga chini. Ni watu wa Mungu wanaziinuaga. I say inuka na ujenge, inuka na ujenge kanisa. Kwa sababu ya muda ambao ulikaa bila worship, eti hiyo ni sababu tosha ya kusimamisha miradi kanisani. I say Bwana, hakuna sababu yoyote. Natangaza kanisani, inukeni, endeleeni na miradi, endeleeni na maendeleo, pasisimame lolote kwa sababu ya bahari la Shamu. Kama bahari la Shamu halikuzuia safari, iliendelea, likatazama bahari, watu wa Mungu wakiendelea. I speak to you, coronavirus, be somewhere and watch as we prosper, as we prosper, because the God of heaven Will prosper us. Somebody stand on your 2 feet and just thank the God of heaven because he is going to prosper you. Shift your eyes from the trouble and fix your eyes on Jesus, because Jesus Christ is the answer. He is the solution. With Jesus, you are more than a conqueror. I want you to lift up your hands and just begin to worship God. You who are in the sanctuary, you came in your numbers. Let us worship God. Let us lift up our hands and let us thank God of heaven that in the midst of these obstacles, we are going to prosper. He is going to prosper you. He's going to prosper you. He's going to prosper you. He's going to prosper you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mungu wa mbinguni atatufanikisha, nasi watumishi wake tutainuka na tutaendelea na kushukuru Mungu wa mbinguni. Ninakuinua ee Mungu wa mbinguni, wewe ninayehubiri, wewe ninayependa, wewe ninayetumikia, wewe Mungu wa mbinguni, wewe ndiye Mungu wa kanisa, wewe ndiye Mungu wa wateule, wewe ndiye Mungu usiyeshindwa, wewe ndiye Mungu ambaye hujawahi kuondolewa kwenye kusudi lako. Wewe ndiye Mungu katika historia haujawahi kusudia kufanya jambo lolote alafu ukazuiliwa. Wewe unaweza yote. Ninakuita wewe katika taifa la Kenya, wewe Bwana ufanikishe Kenya, ufanikishe Kenya. Ninakuita wewe kwa ajili ya bara la Afrika. E Mungu wa mbinguni, fanikisha Afrika, fanikisha Afrika, fanikisha Afrika. Ewe Baba uishie, naomba nyanyua kanisa lako, nyanyua mwili wa Kristo, waondoke kwenye mapango ya kujificha, waondoke kwenye mapango ya uoga, waondoke kwenye mapango ya visibabu, ili wakasimame na kujenga na kuendelea na kazi ya imani. Natangaza leo Baba yangu, kutokana na neno lako umesema wewe Mungu wa mbinguni utatufanikisha, utatufanikisha. Leo hii naja kinyume na kila pingamizi, kila dhoruba, kila kamati ya jehanamu iliyokaa chini na kubuni njia za kuzuia kanisa. Wewe Bwana Yesu ulisema juu ya mwamba huu utalijenga kanisa ambalo hata malango ya kuzimu haitaliweza, haitaliweza, haitaliweza. Ninainua kanisa hilo, nanyanyua kanisa hilo, likaondoke na kujenga, likaondoke na kujenga. Kwa maana we Mungu wa mbinguni haujahusika kwa kazi temporary, wewe haujahusika kwa kazi isiyofaa. Naomba leo kila aliye na muhuri ya kwamba ni mtu wako Bwana akanyanyuke popote alipo, akanyanyuke, akashike maono yake na kusonga mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa imani ya neno hili, naomba matokeo yaliyo bora kuliko awali yakapatikane. Naomba matokeo yaliyo bora kuliko awali yakapatikane, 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 yakapatikane kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa kujibu maombi yangu. Asante kwa kujibu maombi ya watu wako, maana tumeyaomba kwa jina safi, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. And somebody shout a big amen. Amen and amen. Hallelujah.